Bana, jana tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava limefanyika Dodoma, ikiwa ni mji wake wa pili baada ya Dar es Salaam, kienda Mwanza, nao Dodoma, sasa linafuata Arusha Chuga. Moja ya tamasha kubwa. Juzi niliuliza unahisi tamasha lipi kubwa limewahi kutokea Tanzania? Kila mtu kaja mara Fiesta, Wasafi Festival, Mziki Mnene, kila mtu ataja la kwake. Lakini mimi niliprefer hili, nilisuggest hili ndio tamasha, ndio tamasha kubwa kwa kutokea Tanzania. Nilikuwa na sababu. Kwanza ni tamasha ambalo linakusanya wasanii wote wa zamani, wote. Yale matamasha mengine nilikuwa nakuta wanaenda na wasanii kadhaa. Unaelewa? Hili linakusanya wasanii wote. Then tamasha lenyewe la wasanii, yani linawahusu wasanii. Yaani lenyewe ni la wasanii. Umeelewa? So kwangu mimi, kutokana na sababu ambazo mimi ninazo, mimi kwangu nasema hili tamasha ndio tamasha kubwa na tamasha, yes, niseme tamasha kubwa kwa kutoka Tanzania. So kwanza linakusanya wasanii wa zamani, alafu malalamishi kama yale matamasha mengine ya zamani kulikuwa na malalamishi mengi sana, mara wasanii wanabaguliwa, sio nini, wasanii wenyewe walikuwa wanalalamika. Lakini alapo wanaona linakusanya wasanii wote na hivyo ni wasanii wenyewe wana appreciate na vitu kama hivyo. So nimelitazama kiukweli, Dodoma waliua sana. Yaani kiukweli katika tamasha nimelitazama, wasanii walikuwa wamepania, wasanii walikuwa wamefanya show kali Dodoma. Unaelewa? Of course Dudu Baya ni favorite yani. Yaani tukubali tukatae, Dudu Baya ni favorite yani ama tamasha. Watu wanampenda sana Dudu Baya. Na hata ukiangalia jana watu walivyokuwa baada ya Dudu Baya kupanda, unaona the vibe man. Kiukweli yani I love it. Yani kiukweli hili tamasha mimi nalipenda sana. Na naangalia, unajua ukija kuangalia nje ndani, hili tamasha liko kwa ajili ya kuleta amani sana kwa wasanii. Na hata ukiangalia jana, niliona mtu mmoja alicomment akasema A list wanafuata nini? Mimi of course licha ya kuwa na ups and down na A list, lakini kuna vitu ambavyo vinafanyika vizuri wala mimi sina shida nao. Mimi sina personal issues, unaelewa? Kwenye hili lazima niwapongeze A-list, wamejitoa kiukweli wherever, hata kama wanalipwa au walipwa, lakini kiukweli kujitoa hivi kuzunguka na tamasha, ile clip ya Irene Uwoya naongea na Juma Nature kwamba alikuwa shabiki yake, alikuwa anabandika picha kwenye ukuta wake na vitu kama hivyo, unaelewa? Ilikuwa inatia moyo, unaona wasanii. Kwa mo ni love. Hata ukiangalia jana wakati Dogo Janja anapanda stejini, akampandisha Irene Uwoya. I mean akapanda wakati akina Irene Uwoya, Wolper, Anti wako juu pale, akawa anamwimbia Uwoya pale. Tukupeleka ngare naro. Yani you see the body language ya Irene Uwoya ni kwamba wow, na hiyo ana furaha na nini, mara Dogo Janja akampa tuzo na vitu kama hivyo. So that is love man. Kwa cha msingi kwenye ile tamasha zaidi ni upendo. Upendo. Nimependa pia performance ya Tunda Man wakati ana perform akapanda Ndaro, unaelewa? Wakawa wanaimba ngoma ya ile ya Spark. Ya Ndaro akawa anaimba verse ya Spark, Tunda Man akawa anaimba verse yake, unaelewa? Dotto Magari na Ferooz, unaelewa? Penda jana mtoto wa ile kundi Mandonyo na Domokaya, wamepandishwa stejini kaja kutoa love, unaelewa? Yani kiukweli more than love man. Yani kiukweli nimependa sana namna upendo ulivyojaa, wasanii wanapendana. Q Chillah na TID, kampandisha TID lakini TID akagoma, njoo tumalize baba. Sasa Q Chillah hata kama unataka kumaliza tofauti na TID, ndio style gani ya kumuita hiyo? Njoo tumalize baba, njoo baba tumalize baba, njoo. Jamani. Watu wako wanakutana before, wanamaliza then stage mtakuja kupanda mnamaliza vitu vyenu. So more than love kiukweli. Mimi na ili ni moja ya tamasha ambalo sasa hivi mimi nalipenda sana. Napenda Ben Pol kiukweli. Ben Pol alipo perform kaenda kaimba Sofia. Sofia, Sofia, ah, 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 ah. Sofia, Sofia, nikupeleke kwa mzunzi. Ah, yeah, Ben Pol ka perform, kavaa asili yake watu wa Dodoma na nini, kaenda na ngoma, kapiga ngoma pale. So kiukweli moja ya tamasha ambalo mimi linanivutia kulitazama na huwa sipitwi kabisa kulitazama ni ile tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava. Hongera kwako Madee, hongera kwako Babu Tale, hongera kwako Fid Q, waratibu na waasisi na watu wanao support, kwa sababu ni tamasha ambalo limekuja kurudisha rhythm ile ya Bongo Flava ya zamani, wasanii wanavyo vibe. Na kitu kimoja niseme, kwenye ile tamasha wasanii wengi sio maperformer wazuri. Wasanii wengi wanabebwa na nyimbo za zamani. Niamini mimi. Wasanii wengi sio maperformer, not a good performers.
Bali ngoma za zamani ni popular, watu wanazipenda. Kwa mfano Juma Nature akipiga Mtoto Idi tu watu wanaruka. Lakini huwezi kuniambia mimi Juma Nature ana perform noma noma yani. Unaelewa? Au Dudu Baya akipiga na upende watu wanaitika. Lakini you can't tell mimi yani anafanya performance kubwa na of course ni wazee wakongwe, hatuwezi kuwalaumu. Lakini wengi mtu ambaye performer Soggy Doggy yani. Soggy Doggy ni performer. Unaelewa? Soggy Doggy ni performer, anacheza, ana perform. Chila ni vocalistic. Yani yule anakuimbia akina Mbidogi wale, watu wa mavoko. Wale wanaimba, watu wanaitika. Akina Malo wanakuimbia, akina Kasim Mganga wanakuimbia. So ili tamasha unaona kwa mfano performer mwingine labda Mwana FA. Mwana FA of course kwenye hip hop ana vibe sana. Naelewa? Penda anavyo perform. So asilimia kubwa nyimbo zao ni kubwa. Yaani sio kwamba wana perform show kali, bali nyimbo zao ni popular, nyimbo zao ni maarufu. Yaani ngoma zao ni maarufu. Watu wanazipenda, watu wanazijua. Kwa mfano ukipiga ngoma Professor J, hata asipofa, hata akikaa chini, watu wanaimba na wewe. Ukipiga ngoma za Juma Nature, hata Juma Nature akikaa chini, watu wanaruka na wewe. Unaelewa? Yaani hatumii nguvu yani. So wengi sio maperformer wazuri, bali ngoma zao zinawabeba. Na ndo uzuri kufanya muziki mkubwa. Sio kwamba ni kitu kibaya. Na ndio maana msanii anafanya muziki mkubwa ambao yeye utakuja kumnufaisha yeye, yani mashabiki watakuja kupenda. Unaelewa? Huwezi kumlaumu leo msanii mkongwe kwamba hujafanya show kali, show kali. Unataka afanye nini? Yeye anachoenda pale ni kukutana na mashabiki, kuimba nao. Umeelewa? So kiukweli mimi napenda sana ile tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava, inanivutia. Ni moja ya sehemu ambayo wasanii wengine wanatakiwa kujifunza, moja ya sehemu ya kuonyesha love, unaelewa? Upendo, yani watu wanapendana, love, ushirikiano, wasanii wanasafiri pamoja, kina Mr Blue, Chila. Unaelewa vizuri bwana? Wengine ma influencers kama kina Dotto Magari, A-list wanavyotia love na vitu kama hivyo. Watu wamesafiri kutoka Dar mpaka Dodoma, ma comedian, watu kibao. Watu wamesafiri Dar mpaka Dodoma kwenda kusupport. Sasa angalia, that's just a love man. Hiyo nayo pia ni ishara kwamba hatuna Bongo, hatuna mashow, matamasha. Tamasha Bongo sasa hivi yamepungua kiukweli. Ndio tamasha la Nandy Festival ni tamasha miaka 30. Ni ishara kwamba tunatakiwa tuinvest sana kwenye matamasha kwa sababu watu wanapenda burudani. Watu wana hela ya kulipia show. So show zinatakiwa ziwe nyingi tu. So kwangu na appreciate na mimi nitaendelea kuwa support mwanzo hadi mwisho kiukweli. So big shout out sana Madi, big shout out sana Fid Q, big shout out sana Babu Tale kwa kuendelea kuassist Bongo Flava. Hii hawa wasanii na madogo wakija watakuja kujifunza kitu hapa. Unaelewa? Kuna kitu watakuja kujifunza. Yes, so kiukweli na appreciate sana na wapongeza sana Madi.